CV yake ikoje? Mashabiki wa Yanga hivi sasa wanataka kufahamu. Wamepitia katika mafanikio, wamekula shushu.
Ni kocha mzuri Kheireddine Madoui, moja kati ya makocha wazuri sana. Kabla ya Gamondi kuja Young Africans, Young Africans ndio walikuwa wanamtaka Mwamba, lakini kuna baadhi ya vitu havikwenda sawa, Mwamba akaamua zake kwenda AC Constantine. Timu aliwahi kupata nayo mafanikio makubwa sana ni Entente Setif ya pale pale Algeria, ambayo alichukua nayo ubingwa wa CAF, lakini ukiacha hivyo pia alichukua nao ubingwa wa Algeria Premier League, lakini ukiacha hivyo pia alichukua nayo ubingwa wa Super Cup 2014 2015. Yani ndio mwaka ambao alifanya vizuri sana Kheireddine Madoui kwenye timu ya Entente Setif. Lakini amepita vilabu vingi sana pale Algeria ikiwemo AC Oran Mona, ambayo sasa hivi anafundisha mwamba mmoja anaitwa Eric Chelle, aliyewahi kuwa kocha wa timu ya taifa ya Mali. Kama watu walifuatilia mashindano ya AFCON msimu uliopita Ivory Coast, kocha aliyokuwa anaifundisha Mali ndio kocha anaifundisha MC Oran, ambaye alipita pia kocha wa Young Africans. Kwa hiyo ukiangalia kwa maana ya CV yake, Young Africans naona nafikiri wamevutiwa kwa sababu alichukua ubingwa wa Afrika. Simula vizuri eh? Wa CAF. Lakini pia ukiangalia alishawahi kuchukua ubingwa wa Algeria Premier League. Kwa hiyo huyu mtu ni serial winner. Huyu mtu ana vinasaba na ubingwa.
Ana vinasaba vya
Sisi tumeona vizuri. Kwa hiyo tukimchukua huyu mtu anaweza akatupeleka nchi ya ahadi na Young Africans, kwa sababu kaishapita kocha mwenye asili ya Kiarabu na akafanikiwa. Nasreddine Mohamed Nabi amepita pale na akafanikiwa.
na.
Kwa hiyo kwa sababu tulishawahi kuwa na mtu alishafanikiwa mwenye vinasaba hivyo, tukimchukua na huyu na CV aliyokuwa nayo, kuna uwezekano wa kufika mahala tunafanya nini, tunapopataka.
Inasemekana sasa anakuja kukutana na Moalin kutokea pale KMC. Benchi lao la ufundi namna ambavyo wanavyoenda kulitengeneza Young Africans kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Al Hilal Omdurman ambao ndo kama kibarua chao cha kwanza sasa. Mtihani utakuwa ni mzito.
Ni kazi yani, kiuhalisia mimi najaribu kufikiria Yanga washawahi kufanikiwa, kama watu wanakumbukumbu, washawahi kufanikiwa wakati anafukuza Cedric Kaze kama kocha mkuu, aliletwa Juma Mwambusi kuirescue situation. Baadaye akaja Nasreddine Nabi. Yanga walipoona Nasreddine Nabi inawezekana akapata ugumu, wakaenda kumchukua Cedric Kaze, akaja kuwa kocha nini msaidizi. Ile duo imefanya vizuri, ile duo ikaifikisha Young Africans kwenye fainali ya CAF na ndi CAF Confederation Cup. Baada ya kufanya vizuri, Nasreddine Nabi akaondoka FAR Rabat. Leo hii ninavyokuambia yuko Kaizer Chiefs. Nasreddine Nabi kwa sababu aliona amefanya naye kazi vizuri Cedric Kaze, akamchukua tena, wameenda naye Kaizer Chiefs. Kwa hiyo duo ilifana. Kwa hiyo siwezi kuwa mtabiri tambitambi nikasema kwamba duo ya Kheireddine Madoui na Abdulhamid Moalin inaweza ikaja ikafanya nini ikafanikiwa. Na kibaya zaidi Nandi Mwalini inawezekana akakubali kufanya kazi, lakini akawa na malengo yake mengine, kwa sababu Mwalini ana license nzuri sana ya ukocha, diploma A ya CAF, sibula vizuri. Kwa alishawahi kuwa kocha mkuu, anatamani kuwa kocha mkuu, alitamani kuifundisha. Inawezekana kwenda Young Africans akapata exposure na experience tofauti, lakini kiuhalisia kuwa chini ya mtu bado nafikiri inaweza ikawa inamuumiza kwa kiasi kikubwa sana. Kwa kwangu mimi naamini inawezekana wakafanya kazi pamoja kama hiyo duo itafanya kazi. Na bahati nzuri Abdulhamid Moalin ni Msomali, huyu ni Mwarabu. Kwa hiyo inawezekana labda wakafanya nini hiyo duo ikakliki kutokana na Uarabu nini, watu wanazungumza wote Kiarabu, Kiingereza pia ni mzuri, wakafanikiwa. Kwa inawezekana, lakini siwezi kuweka 100%. Tusubiri tuone, tuweke akiba ya maneno, ila kwangu mimi nafikiri timing ya Young Africans kumfukuza Mwalimu Mohamed Nandi Mwalimu Miguel Gamondi mbovu, ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu tena.
Mbovu.
Kama watafanikiwa watajiita ni magenius, lakini kama wataendelea na mtindo huu, trust me, Young Africans itaenda kudrop. Young Africans yule ubora ambao tunauimba hawatofanikiwa. Young Africans wale ambao tulikuwa tunawaita Galacticos, sijui akina Chama Dube nani, trust me, Mwanaisha, hawatuweza kuupata huo ubora kamwe.
Unahisi morali ya wachezaji inawezekana ikashuka ama ikapanda kwa mwalimu mpya?
Mara nyingi akija mwalimu mpya morali huwa inapanda. Kwa hiyo inawezekana mechi ya Al Hilal wachezaji wakataka tumuonyeshe mwalimu mpya anayekuja ili tuweze kupata nafasi. Unajua kapewa nafasi Baka ataka kudhihirisha. Mudathiri haya Prince Dube atasema bwana mimi sijafungwa kwenye mechi zilizopita huko. Ngoja nifunge kwenye hii mechi ili nimuonyeshe mwalimu kwamba mimi hii ndio nafasi yangu. Sio vizuri. Kwa hiyo morali inaweza ikawa ni kubwa zaidi. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao walishatengeneza chemistry na kocha, kwa mfano Stephane Aziz Ki. Kuna muda alikuwa binafsi yake yeye anaenda kukaa na kocha wanazungumza. Wewe unafikiri itakuwaje kama akija kocha mpya na asiendane naye? Watu kama akina Pacome Zouzoua ambao tayari walikuwa washaanza kukliki kwenye mfumo wa mwalimu Gamondi. Inakuweje? Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanatumika kwenye majukumu tofauti tofauti na walionekana walishakuwa bora zaidi. Mwalimu Gamondi kaondoka, kocha mpya akija anaweza akafanya hivyo. Kwa hiyo kuna maswali mengi sana ya kiufundi ambayo mwisho wa siku tunahitaji benchi la ufundi likija lije litujibie hayo maswali. Narudi pale pale. Timing ya kumfukuza mwalimu Gamondi ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu, na Young Africans sidhani kama wako sahihi.
Makocha si wameajiliwa ili mradi wafukuzwe, kauli ambayo tunaitumiaga sana, tunaipenda.
Coach I had to be fired. Lakini nakwambia ukweli, kuna namna ya kumfukuza kocha, sio kwa staili waliomfukuza Young Africans. Yaani waliomfukuza Gamondi Young Africans. Si umeona vizuri? Akifanya vibaya it's okay. Lakini nimekupa mimi, nimekuelezea namna ya kiufundi mwalimu Gamondi alivyofanikiwa, nimekuelezea kuhusiana na msimamo na hapa Young Africans ilipofika. Kuna sababu gani ya msingi ya kumfukuza? Young Africans wamehama ujue uwanja kwa sababu za kipuuzi ujue. Si umeelewa vizuri? Wamehama Nandi Chamazi. Wakisema oh Chamazi tunafanywa figisu na nini? Lakini Chamazi kule kule ndo walikuwa wanapasifia machinjioni na nini. Au umesahau wewe?
Anakumbuka.
Na ukataka ubadilishe hiyo jina, si ndio hivyo? Lakini wamehama kwa sababu za kipuuzi. Kwa hiyo kuna sababu nyingi za kipuuzi wameendelea kuzifanya ambazo mwisho wa siku kwangu mimi na kuhakikishia mwana Sharukali inaweza ikaja ikawa gharimu. Na ikiwa gharimu, sisi hatutoacha kusema kama tulivyokuwa tunasema kwamba Young Africans imedrop, wakawa wanatutukana, wanatusema, na leo hiyo wamemtimua kocha na watu wamekubali kwamba Young Africans standards zilishuka. Ndivyo ambavyo tutakavyosema pia timing ya kumfukuza mwalimu Gamondi ni mbovu. Tusubiri tuone yetu nini. Basi ndio
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Young Africans?
wao wavumilivu. Simba ubaya ubwela unafanya kazi. Au uoni? Simba ya moto. Yaani tukiwa kweli, unajua shida wa Bongo tunapenda sana kuna ndi kupeana peana sana moyo. Alafu sisi tuna tabia za kinafiki. Ubaya ubwela imekliki.
Inafanya kazi.
Fadlu Davids kajipata. Si umeelewa vizuri? Acha hivyo. Azam FC ya Nandi ya Nandi ya Rachid Taoussi na yenyewe imekliki ujue.
Ya Tausi.
Inakuja ujue. Singida Black Stars sitaki kuwa Nandi sana kwa sababu hata wao pia na wenyewe siwaelewi. Wako kwenye mahusiano ambao hawajui yanahusiana na nini.
Wakuone
Sibula vizuri. Lakini hizo timu mbili sana Young Africans waziangalie msimu huu. Trust me, zitawasumbua. Hususan Simba. Simba wamejipanga. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga waanze kupunguza matarajio. Simula vizuri.
kiu kwa ubingwa shuke.
Kabisa lolote litakalotokea wakubaliana nalo. Wakichukua ubingwa sawa, wasipochukua ubingwa sawa. Ubaya ubwela upo jikoni kaka. Upo jikoni dada, mpaka nimekosea afu nayo vipi na wewe?
Shukrani sana Kabwe.
Kwa ndugu yangu, ngoja niweke kipindi.